Mi kwa halali tufungiwe mpira tusicheze.
Ah, wewe unaona tufungiwe tu.
Yaani kwa sababu hata TFF mimi simlaumu Simba, simlaumu Yanga. Hata kama wakikatwa tatizo bado litakuwa pale pale tu. Sababu kwenye hii ligi Simba na Yanga tunabebwa sana. Simba na Yanga tunabebwa.
Ah, kumbe ndio ukweli eh?
Kwa sababu kama jana msemaji wa Yanga akasema oh, wanabebwa timu fulani. Wao wenyewe kuna magoli wanapata wanabebwa. Lakini kwenye point hawatakata. Kama TFF walishabugi muda tu. Kubuki kwa TFF pale pale walivyogomea Yanga nani, wangesimamia msimamio wao ule, au Simba walivyopeleka barua. Wangesimamia msimamo wao ule, bwana Simba pelekeni timu, hayo mengine yatakuja baadaye. Wao wakaahirisha mechi. Siwezi kumlaumu Yanga, siwezi kumlaumu Simba.
Unataka niambie kwa mfano Simba siku zile ambavyo akupeleka timu, si ndio? Angekatwe zile alama 15 na mimi pangekalika.
Sio kukata alama 15. Wao si wanatumia kanuni?
Eh, si ndio kanuni zinasema hivyo?
Sikiliza sasa. Kanuni Yanga Simba si wapeleka barua kwa ajili ya Yanga waliowaziwia. Ndio inavyosemekana, mimi sina uhakika.
Ndio walisema hivyo.
Ndio inavyosemekana. Kuna mabausa. Sasa kama kulikuwa na mabausa pale, polisi walikuwepo hawakuwepo
Nadhani walikuja baadaye nadhani.
pale uwanjani? Meneja wa uwanja alikuwepo?
Alikuwepo, alikuja.
Mpaka vurugu inafanyika yeye alikuwepo hakuwepo?
Alichelewa baadaye akafika.
Na baadaye kwa nini afungue mageti Yanga waingie, Simba asiwafungulie?
Kuna kiongozi inasemekana alipiga simu. Ndio bado hatujamjua ni nani.
Haya sasa tunakalia hapo kwenye uongozi. Kwa mfano saizi wale viongozi wanaohitaji Yanga wajiuzulu. Wakipatikana wengine, yakitokea haya, huyo kiongozi atakuwepo huko aliko, atapiga simu au aendelee kupiga simu? Tujiulize sasa, huyo kiongozi hatumjui, wewe na mimi mwandishi wa habari si nani hatumjui. Tunasikia tu kiongozi kapiga simu. Sawa, wale wanajiuzulu, si nani nani atajiuzulu. Viongozi wengine wakija, huyo jamaa akiendelea kupiga simu itakuwaje?